Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.
Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji mahali ambapo ulipo. Karibu tena kwa kipindi cha afya. Juma lililopita tulikuwa tumeweka msingi wa afya, tukamalizia ya kuwa afya zetu hakika hazichagui ama ugonjwa hauchagui. Uwe maskini, uwe tajiri, lazima afya itadhoofika kwa sababu tuko katika dunia yenye dhambi. Hakuna yule yeyote anayeweza kuepuka. Mwenye anawaletea kipindi kama kawaida ni Medical Missionary Judith Nabwire. Ndugu mpendwa, tunapoendelea katika pilika pilika zetu za dunia hii, hakika jambo la muhimu kabisa, mwanadamu huwa anapigania maisha yake. Hata mtu anapoenda shambani, analima apate chakula, ale apate kuendelea kuishi. Hata yule anayefanya kazi katika ofisini anapigania tu apate kitu ili maisha ipate kuendelea na awe na afya nzuri, ndiposa ndiyo anaweza kuendelea kufanya hiyo kazi. Hata yule anayofanya kazi ambayo pengine mwenyewe anajiona ni duni ni nini, anapigania ili uhai wake uwe ni mzuri kabisa. Na usipokuwa na afya iliyo nzuri, huwezi ukafanya jambo lolote lile ambalo hakika wewe umepangia kulifanya. Mpaka afya yako iwe iko katika hali ambayo ni nzuri, ndiposa ndio ufanye kile ambacho unafanya, dada yangu na ndugu yangu mpendwa. Ndiposa ndio mwandishi mmoja ambaye amekuwa ni mashuhuri kabisa, neurosurgeon ambayo ni Ben Carson, amefanya utafiti na kusema ya kuwa ndiposa ndio afya zetu ziwe nzuri, yaani zinaingiliana pamoja. Ndugu mpendwa, unapokuwa unataka kuwa na afya nzuri, lazima uwe kwanza na upendo. Upendo kwanza kabisa, ujipende wewe mwenyewe. Unapojipenda wewe mwenyewe, huo upendo nao utaupeleka kwa wengine. Upendo. Unakuta watu wengine hawajipendi. Kama hujipendi, utapendaje mwingine? Utapelekaje upendo kwa jirani wako? Utapelekaje upendo kwa wanafamilia wako? Utapelekaje upendo kwa marafiki zako? Utapelekaje upendo kwa wale ambao unaofanya kazi? Usipojipenda, watu wengine wanasema mimi ni kitu bure tu. Angalia, haujipendi. Tayari umejiletea afya ambayo sio nzuri. Mimi ni ghasia tu, mimi hata sio kitu. Wewe unajua kile ambacho unafanya, unasema. Unajua ya kuwa wewe ni mtu wa dhamana kabisa katika ulimwengu huu. Usiwe unajikompea na wengine. Mungu wetu alipokuumba, alikuumba in a unique way, kwa njia ambayo tena mwingine hawezi tena akaumbwa. Na wewe ni chombo cha muhimu sana mbele ya machoni pa Mungu. Usijidharau.
Ukijidharau ni kama umedharau muumba wako. Wewe ni mtu wa muhimu, na ukijidharau tayari unajiletea afya ambayo sio nzuri. Tayari wewe utakuwa tu mtu wa kukasirika kasirika tu, yani wewe ni mtu tu, yani umenuna nuna. Ninaweza kusema umenuna kama sambusa ama kama mandasi sijui ya wapi, imewekwa baking powder kabisa. Na hiyo peke yake, yani hata damu nayo haizunguki vizuri ndani ya mwili wako. Ndio unaona watu wengi kumbe wanakuwa na asidi nyingi sana katika miili zao. Mpaka wanasema eti sijui damu imeharibika, damu iko na asidi. Unajua damu yako inafaa iwe pH, sio acidity. Acidity inapokuwa mingi sana, nawe sasa damu yako bwana inaharibika. Wewe unakuwa mtu wa magonjwa kila wakati. Upendo. Ben Carson anasema ya kuwa upendo, unapokuwa unataka kuwa na afya nzuri, kuwa na upendo. Huyu ni daktari ambayo anajulikana sana, hizi vitu vyote vinaingiliana. Jambo lingine, unafaa kiakili. Kiakili. Upendo alafu kiakili. Akili yako, akili yangu, ninafaa kila wakati akili yangu niwaze yale ambayo ni mazuri. Ben Carson anasema all these things are associated. Yanaingiliana. Upendo na akili. Wacha kuwa kila mara wewe ni mtu tu ambaye hata mambo yana mtu anasuggest mambo yawe mazuri, wewe ni kupinga pinga tu, unapinga tu, unapinga. Yaani si umeharibu akili zako. Kitu kinapokuwa kizuri wewe unasema ni kibaya. Watu wanapokuwa wanaenda on the right, wewe unaenda on the left. Unajua hapo wewe unaharibu mawazo yako. Usifidi mawazo yako na mambo magumu magumu, itaharibu, itakuletea magonjwa. Kwa mtu hata saa zingine unacheka kidogo, unakuwa na furaha. Ya, wache tu kuwa unafikiria tu mambo yenye yaliisha, magumu, mabaya, shida. Shida ni za muda. Shida ni za muda. Wacha tu kila wakati, saa zingine nao hata ufikirie mambo mazuri. Ben Carson anatuambia jambo lingine tena la tatu ambalo Ben Carson anamalizia, ya kuwa uwe mtu ambaye hakika ni wa kiroho. Ninaposema kiroho simaanishi ya kuwa sasa upate, unajua kuna makanisa mengine ambayo yamekuja yanasemekana ati kiroho, sijui wanaongea kiroho, sijui nini. Yaani kuwa mtu ambayo ni spiritual, mtu ambaye anakula neno la Mungu, mtu ambaye ni Mkristo. You have to be a Christian. Kuwa Mkristo, ingia kanisa, soma neno la Mungu, uwe mtu wa maombi. Niwe mtu wa maombi, niwe mtu wa kusoma neno. Hakika kumbe ninaposoma neno, unaposoma neno, unakuwa na afya nzuri. Lakini wewe tu ukiwa tu ujui uliumbwa namna gani, ujui kwa nini uko hapa duniani, hata utambui muumba wako, unajua afya yako itakuwa mbaya. Yaani tu tunasema tunaposoma neno ya kuwa daktari mkuu ni Mungu. Na akiwa ni Mungu ndio daktari mkuu, ana maana ya kuwa ataponya magonjwa yote. Magonjwa yote ambayo tulisema ya kuwa iko magonjwa ambayo ni ya kimwili, he is able. God is able to heal physical diseases. Kuna magonjwa ya kifamilia. Tunaposema ya kuwa Mungu hakika yeye ni daktari wa madaktari, yeye ataponya magonjwa ambayo yako katika familia yako, ambayo yako katika familia yangu. Yes, he is very much able to heal. Yes. Na kiroho tena ndio tunafaa kabisa tuweke misingi yetu. Unapokuwa hakika wewe ni mgonjwa wa kiroho, Unajua utakufa kimwili hapa na tena katika uzima ujao tena utakufa. Tena utakufa. Epuka sana usikufe mara mbili. Nikuwe makini sana kama mimi Judy, jameni, nisikufe mara mbili. Kukufa mara mbili ni mbaya. Nikufe hapa duniani sijamjua Mungu kiroho kabisa, alafu ninapokufa Yesu Kristo atakaporudisha ufalme wake, parapanda zitakapolia, tena nisipatikane kwa wale wateule, nikufe milele na milele. Hiyo itakuwa ni afya mbaya. Na wewe je? Sitakuwa ni afya mbaya sana? Jameni msikilizaji mahali huko, jameni sukue, jameni mtu ambaye yeye ni kamili katika kiroho, hata kama shida zitakukujia nyingi hapa duniani. Hapa duniani wacha niwaambie kuna shida. Kwa nini kuna shida? Hakuna yule yoyote ambaye atanidanganya hana shida. Kwani wewe unaishi ulimwengu gani? Eti wewe huna shida? Uwe na gorofa uko na shida. Uwe unalala chini ya gunia uko na shida. Kwa nini? Mwanadamu yule yoyote ambayo aliumbwa, alizaliwa na mwanamke, lazima awe na shida. Neno linatuambia ukiwa chini ya jua lazima uwe na shida. Tuko katika mbingu nyingine, dunia. Kwa sababu gani? Muovu shetani alitupwa hapa. Ndiposa ndio vita vilipokuwa pale juu mbinguni, hakika malaika pale Mikaeli akashinda zile vita theluthi tatu, 3/4 of angels walipotupwa hapa. Malaika wale watakatifu waliobaki pale juu mbinguni wakapiga yowe, wakalia, ole nyinyi muishio duniani, muko kwa shida. Ibilisi shetani ametupwa duniani na ananguruma kama simba, anawameza ama anataka kuwameza. Kwa hivyo tujue ya kuwa tunapokuwa hapa duniani, Ibilisi shetani alitupwa na malaika wake waovu ambao wanamwendea mwanadamu kwa njia ile yoyote ili apate kuwameza kwa hali ya afya. Mungu anaposema kula hivi, yeye anasema analeta vyake. Na unajua vya shetani vinakuwa vitamu. Hata maongezi ya shetani yanakuwa matamu. Shetani anakuwa na vitu vitamu, lesha lesha, yani vitu vya raha raha, ili apate kukuondoa ama kuniondoa katika njia iliyo sahihi. Kwa hivyo tunaona mtu asipomjua Mungu, mtu asipokuwa Mkristo, a Christian, wewe utakuwa tayari na afya mbaya, kwa sababu hautakuwa na mahali ambapo utakuwa unaelekezwa. Wewe ukiwa unabaki nyumbani, uambiwi neno la Mungu, mwenyewe usomi neno la Mungu, na kuambia utapona namna gani kiroho. Hata kama shida zitakuwa hapa, ujue tu hizo zimeletwa na muovu shetani, kwa sababu Mungu mwenyewe haleti shida. Yeye Kenya anatuambia fanya hivi, usipofanya hivi anawachilia shetani anaingia. Yeye tayari yeye huwa anatuelekeza, anatupatia. Na hiyo huo mwelekezo tutaupata tu tukiwa sisi ni Wakristo, tukiwa sisi ni watu wa kuomba, tukiwa sisi ni watu wa kusoma neno, tukiwa sisi ni watu wa kufuata jinsi neno linafanya, linasema. Ndiposa ndio Ben Carson anatuambia ya kuwa hizi vitu tatu they are related. Unafaa uwe mtu ambao ako na upendo, mtu ambao hakika mawazo yake yanakuwa ni mawazo ambao ni positive, not negative.
ambao spiritual we are nourished kila wakati. Unapoamka asubuhi unataka kuamsha kinywa, that is breakfast. Unapoamka inapofika mchana unataka lunch. Inapofika jioni unataka supper. Siku baada ya siku, siku baada ya siku. Hivyo hivyo ndivyo pia mambo ya kiroho yanatakikana. Mbona mambo ya kiroho mimi Judy jameni na wengine tunayachukulia tu hivi hivi? Mungu wetu kupitia kwa Roho Mtakatifu, jinsi tunavyopenda kula na hivyo hivyo tupende pia kula neno la Mungu. Ingalao tuko na mambo mengi ya kufanya, yaani kukimbizana hapa na pale, ili ndiposa ndio tupate kupata vitu ambavyo vitatuendeleza katika maisha yetu, katika familia yetu. Basi tumpe Mungu tu, tumpe Mungu tu hata dakika 30 kwa siku. Kama inawezekana risali moja itakuwa ni vizuri sana. Usome neno la Mungu na Roho Mtakatifu apate kutuongoza ili tupate hakika kuwa nourished. Tutakuwa na afya ambayo ni holistic, afya ambayo iko all round. Afya zetu zitakuwa nzuri, tutakuwa tunatembea, tunakuwa watu wa kutabasamu, tutakuwa watu ambao ni wa furaha. Unaona, mtu asipokuwa ni mtu ambayo ni spiritually anajikunja tu, mawazo yake yeye mwenyewe anayaleta tu. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, amua kumfuata Mwenyezi Mungu na kufuata kipindi hichi ambacho hakika kitatupea mambo ambayo ni mazuri kabisa. Tunapoendelea kusema maneno ya afya, tunaona ya kuwa wanasayansi wanapo value mambo, yani viungo vya mwanadamu vinakuwa kama havina dhamana, tuseme inaonekana kama haina dhamana. Wanasema researchers wanapochukua sample ya mwanadamu, ile chemical value ambayo mwanadamu ako nayo katika mwili wake, tuseme kama sasa kule Malindi ambapo tumekuta watu pale Mombasa tumepata watu wamekufa, wamezikwa katika shimo moja, wamepeleka pale mochari kufanya postmortem. Tunaona sasa mwanadamu ni kama ako valueless, kwa sababu tunaona roho imeoza, tunaona figo imeoza, tunaona yani ni kuoza tu, haina value. Wanapoleta ile component pamoja, tunaona haina value. Ni vile tulisikia mambo pale ya Shakahola, sijui Mombasa pale Malindi, tunaona hakuna value, lakini kumbe mwanadamu ako na value. Mwanadamu ako na value kiwango gani? Tunapoangalia for example, tuseme mtu anatakikana awekewe figo, hapo ndio utajua ya kuwa kweli mwanadamu ako na value. Utakuta ya kuwa transplantation ya figo inagharimu pesa mingi sana, na tena hata kupata hiyo figo haitakuwa 1 plus 1. Ndiposa hata ndio mtu apate kujitoa ya kuwa anamtolea mtu figo ama transplantation kama heart. Ebu fikiria hiyo hali ati mwanadamu anatransplantiwa heart. Sasa hii ninaweza kusema pengine ajali ifanyike haraka haraka, na pengine haya mambo hayawezi kuwa yanafanyika hapa kwetu Afrika. Ni mambo pengine ambayo yatafanyika kule nchi za ng'ambo. Utakuta ya kuwa pengine haraka haraka wengine huwa wanatoa hata usia ya kuwa saa ile mimi niko karibu kufa, sasa tuwachane kwanza na ajali. Na anajua kabisa ataenda kufa. Nikiwa niko karibu kufa, mutoe figo yangu, Alafu pesa za figo yangu mupee familia yangu. Sasa wanamtoatoa ile figo haraka haraka kabla haja kata roho, wana transplant kwa mtu. Na kuambia ni pesa mingi sana. Angalia kiungo cha mwanadamu vile kiko na gharama. Wacha kile ambacho kilitokezea, maafa ambayo yalitokezea Mombasa Shakahola pale, mahali ambapo Pastor Mackenzie alitupa watu pale, hata iliendelea katika runinga. Utakuta ya kuwa kumbe mwanadamu ako na dhamana. Tuseme amesema kama niko karibu kufa uondoe moyo. Wanamuondoa haraka haraka yule ambaye ako na shida ya roho, wanamwekea. Ni pesa mingi. Mwingine anasema figo, mwingine anasema ini, hivyo hivyo. Utakuta ni pesa mingi sana. Kwa hivyo viungo vya mwanadamu viko na dhamana. Hata mumewahi kusikia ya kuwa watu wengine wanapotea, kumbe hivyo ndio wanafanya. Eti mtu sijui alipotelea wapi, sijui wapi, sijui Turkana, kumbe wanachukua yule mtu haraka haraka kabla hajakufa, wanamuondolea, wanaenda kuuza hivyo viungo. Nafikiria mumewahi kusikia vitu kama hivyo. In short, what we are saying is mwanadamu ni mtu ambaye hakika ni wa dhamana. Wacha yule mtu ambaye amekufa ameoza. Sasa kama viungo vyetu viko na dhamana, swali langu kwako na kwangu, kwa nini tusitunze hivi viungo? Viungo ambavyo vikiharibika, hatuna hakika zile pesa ambazo tunaweza kununua hivi viungo. Hivi viungo ni vya dhamana, ni vya bei ghali, bei ambayo huwezi ukaamini. We are very much expensive. Na leo katika studio za Voice of Victory, iwe radio au TV, tunakuletea jinsi tutakavyokuwa tunatunza hivi viungo vya mwanadamu ambavyo ni vya dhamana kweli kweli. Ndio tunasema ya kuwa kila mwanadamu anatakikana, anataka ama ni matakwa yake awe na afya ambayo ni nzuri, ambayo Mungu wetu hakika amesema tuwe nayo. Watu wengi wanajikuta tu ya kuwa wako na dhamana wakati ule sasa washapoteza. Usije ukawa mmoja ambao utaona ya kuwa afya yako ilikuwa ya dhamana kama masaa yamepita. Masaa ni haya. Wakati ule sasa mtu amejiharibu kwa kutumia vinywaji vibaya, kwa kutumia vyakula visivyo, kwa kuwaza vile visivyo, nisije nikawa mmoja wao. Ndiposa ndio katika Voice of Victory tungependa tuhamasishe watu wapate kujua ya kuwa wako na dhamana. Ole kwa wale ambayo sisemi ole, lakini hata kama mahali ulipo usije ukafa moyo ya kuwa nimerealize kumbe yaani viungo vyangu vilikuwa vya dhamana na kumbe nimevipoteza. Usife moyo. Vile tumesema ya kuwa Mungu wetu ni daktari mkuu, na alisema siku za mwisho atasimamisha wale watu ambao wataelekeza mtu. Unaweza kuwa umeona ya kuwa umepoteza kiungo chako, lakini utakapokuwa unafuata jinsi ya kutunza tena kurudisha mwili wako uwe kama vile ulikuwa, Mungu ako na uwezo, na tu kama utafuata maagizo vile ametoa kuhusiana na afya. Na hii afya ndiyo tutaendelea kukuelekeza katika vipindi vyetu katika Voice of Victory Radio na TV. Sasa mpendwa, tulisema ya kuwa watu wengi sana wakati huu wamekuwa watu ambao wanakula vibaya, Wanafanya kazi vibaya, wanalala vibaya. Na wengine huwa wanafikiria ya kuwa wanapolala ama wanapofanya kazi ama kile chochote wanafanya, tuseme kumbe wanafanya hivyo na kumbe wana tengeneza afya zao bila kujua. Kumbe kulala pia, tutakapofikia hapo kulala pia kumbe kuko na umuhimu. Kunaweza kurejuvenate afya yako, kunaweza tena kutunza afya yako. Lakini tena katika Biblia vile tumesema uwe msomaji wa neno, pia kulala sana sio vizuri. Utakuta ya kuwa kulala at least kwa mwanadamu, watafiti wamesema between 7 to 8 hours. Wengi watasema, he, mimi nilale 7 hours, mimi nilale 8 hours, kwani mimi ni mtoto na kazi zinanihitaji, familia inanihitaji, matakwa, pilika pilika za dunia. Lakini kulingana na afya, ndiposa ndio nilisema tunafaa tufuate sheria. Adamu alipowacha kufuata sheria, ndio dhambi ikaingia na ikaleta magonjwa haya yote. Mpendwa, kama masaa ni 7 ama 8, ukitaka kukuwa na afya nzuri unafaa ulale. Mambo yenye watu huwa wanasema ati masaa 4 yananitosha, masaa 2 yananitosha, sijui nini. Hiyo kwa afya umeharibu, na ujue ya kuwa ukiendelea hivyo afya yako itadhoofika. Ndiposa ndio tumesema usije ukapoteza afya yako kwa vitu ambavyo umewekewa ili upate kuwa na afya, ujipate umepoteza afya. Watu wengine huwa wanaendelea kufanya kazi shambani, kazi ya kubeba, kufanya nini, wanafikiria tu ni kufanya fanya, lakini kumbe hapo pia ni afya nzuri. Endelea kufanya kazi, lakini pia kazi iko na kiwango chake. Usifanye sana pia tena misuli zipate kuharibika. Umeona? Wamefanya kazi bila kujua, wanatengeneza afya. Sasa na wengine wanafikiria kukuwa na afya nzuri ni kutofanya kazi. Pengine Mungu amekutunikia, umejaliwa na jambo fulani tu, umeritaya, uko na pesa, ama unafanya kazi, hujaritaya, ama watoto wanafanya kazi, wengine sijui nini. Unasema nilifanya kazi sana, sasa mimi kila ambacho ninafaa nifanye ni kukaa na kukula, ni kuandikiwa mfanyakazi wa shamba, sijui ni kuandikiwa, sijui maid wa kupika na kila kitu, wewe ni kukaa. Unajua unajiletea afya mbaya. Kumbe kufanya kazi ni vizuri. Unapokaa, hata kama huwa unakula chakula kidogo, kile chakula kitatengeneza mafuta, kitengeneze sukari, upate kunenepa. Hapo utaingiliwa na magonjwa kama tuseme diabetes, utaingiliwa na magonjwa kama high blood pressure, yani magonjwa ya sukari. Kwa hivyo watu wengi wamefanya kazi bila kujua, wanajitengenezea afya. Lakini wale ambao wanakaa bila kufanya kazi, jua ya kuwa jaribu jaribu, hata unapokuwa mgonjwa, pengine uwe mgonjwa tu ule ambaye amuki. Pengine uwe tu mgonjwa ule ambaye amuki. Lakini kama wewe unaweza, ni mgonjwa tu, unaweza kusimama kwa miguu yako, jaribu jaribu kutembea tembea kidogo, uangalie angalie nje. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ni asante sana. Tutaendelea kujifunza na tuone, yani next time lifestyle, yani tabia zetu zimetuletea haje magonjwa, mazoea yetu. Tumeona ya kuwa wale ambao wamezoea kufanya kazi, kumbe wamejiletea afya ambayo ni nzuri. Wale ambao wanaona ya kuwa kazi ni mzigo, kazi ni shida, kazi ni matatizo, wamekaa ama wamejipatia, wanaona ya kuwa wakikaa sasa hiyo ndio afya nzuri. Sio vizuri. Next time tutaona Ya kuwa hakika mienendo yetu ama mazoea yetu, tabia yetu imetuletea magonjwa. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji na dada, mahali ambapo unanisikilizia na kunitazama, ni mimi wako Judith Nabwire, Medical Missionary, ambao nitaendelea kukuletea kipindi cha afya, na yule ambaye atafuata, ufuate tu, nitakuwa ninaendelea afya ya Mwenyezi Mungu, ambayo ndiyo sasa tunasema medical missionary, jinsi Mungu mwenyewe anatakikana tuwe na afya. Hakika Mungu atakubariki. Ukiwa wewe ni mgonjwa mahali ambapo ulipo, tumesema ya kuwa daktari mkuu ni Mungu mwenyewe. Mpelekee mizigo yako yote, atakuponya katika jina la Yesu Kristo. Asante, na wacha tuombe. Baba Mtakatifu, ni asante kwa sababu umekuwa pamoja na msikilizaji mahali ambapo alipo. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tumejua ya kuwa hakika wewe ndiyo daktari mkuu. Ukanyoshe mkono wako wa rehema kwa wale wote ambao hawasikii vizuri, na wakiamini ya kuwa hakika wewe unaweza yote. Asante kwa sababu utatenda yaliyo mema kwa wagonjwa wote mahali ambapo walipo, na ni katika jina la Yesu mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amina.
Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.